Karibuni Wadada Center.
Asante.
Karibuni sana warembo.
Asante.
Aya, leo nitawafundisha salamu yetu ya Wadada Center. Nikisema Wadada Center, nyie mnasema nguzo ya familia, okay?
Ndiyo.
Wadada Center, Wadada Center, Ndio, karibuni mno.
Nguzo ya familia. Nguzo ya familia. Asante.
Tunafurahi kuwa na nyie hapa, kuwapokea kituoni kwetu. Naamini kila mmoja yupo sawa. Si ndio?
Ndio.
Okay, tutaanza na dada Evines hapa. Dada Evines, habari yako?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Ndio, vizuri.
Unajisikiaje kuwa Wadada Center?
Nisikie vizuri sana.
Kweli? Okay, ulitujulia wapi dada Evines?
Mimi nimeanza kuwafuatilia 2019, nimemaliza form 4.
2019.
Yeah. Nikawa nawafuatilia, nikawafollow kila sehemu. Yani nilifollow
kila sehemu wapi?
Nilifollow Instagram, TikTok na FB.
Okay, sawa.
Yeah, YouTube bado ngazi.
Lakini huko Instagram ulikuwa unatufuatilia na TikTok na Facebook. Then after hapo, baada ya form 4?
Baada ya form 4 ndo nikaenda form 5, form 6 advance, I mean, nikamaliza ndo nichaguliwa chuo, ndo nimemaliza.
Huko muda wote kipindi hicho chote ulikuwa unatufuatilia?
Yani kwa likizo na unajua ukishafuatilia mtu tu zile content za kutoa zinakuja automatically.
Zinakuwa
Kwa nikawa naona tu the way mnafanya hivyo.
No, nini kilikuwa kinakuvutia mpaka ukatamani kutufollow na kuwa unafuatilia contents zetu?
Cha kwanza kabisa niliona Madam the way anavyo inspire watu, yani anatanguliza kwanza neno la Mungu. Yani iko kani inspire. Nikaona the way yani anavyohamasisha wanawake sasa kuamka katika ule usingizi wa kwamba niwe dependence, kwamba uwe na vyako. Basi hivyo nikasema kuna wakati na mimi hapa najua nitaenda. Kwa ndo hivyo kumaliza chuo mwezi wa 7 nilishakuja nikamleta mdogo wangu, nikawa nimerudi kule, nikajiandaa, nikaenda nyumbani nikasalimia, ndo nimekuja.
So you are trying to say kwamba Madam Joyce Kiria ni mmoja kati ya role models wako?
I mean, yes.
Okay. Na unatamani na wewe uweze kujitegemea kiuchumi. Okay. So umesema ukaenda university, umesoma wapi na umesoma program gani?
Nimesoma University of Dar es Salaam hapo UDSM main campus.
Okay.
Nimesoma Bachelor of Art in Literature. Kwa field kule yani nimefanya kama cultural officer, afisa utamaduni, michezo na sanaa.
Okay. Ambayo field ulifanyia wapi?
Temeke Manispaa.
No. Na uliwahigi kuwaza labda kama utawahi kuja kutaka kujoin Wadada Center ama imetokea tu kwa sababu umemaliza university?
Nilivyojiunga chuo nilikuwa na hiyo idea.
Okay.
Kwamba nitaanzia pale, yani naanza kufight nitaanzia pale. Kwa hiyo ilikuwa kichwani mwangu.
Ulijiwekea kwamba hapa ndo utakuwa mwanzo wako wa kuanza kujitengeneza. Sawa dada Evines, kwa hiyo kwa ulivyokuja hapa naamini kwamba umefikiria mpaka ukaona kabisa okay, hebu ngoja mimi niende Wadada Center. Ndoto yako kubwa ni nini? Yaani kilichokusababisha sana ukasema mimi na ndoto zangu. Umesema umesoma arts. Arts and nini?
Arts and literature.
Arts and literature. Kwa hiyo kwenye hiyo sekta yako ya arts and literature unahisi Wadada Center inaweza kukusaidia vipi kwa namna moja au nyingine kuweza kufikia ndoto zako ukijumlisha na elimu ambayo tayari umekwisha kuipata ya ngazi ya nguzo ya degree?
Asante. Kwa mimi arts unajua ni sanaa. Sanaa ukishasema sanaa ni ubunifu.
Okay.
Kwa mimi hapa yani najua jua kusuka kidogo, yani na idea fulani. Kwa hapa nataka mimi malengo yangu nikishafanikiwa vizuri nikafungue frame hapo na sehemu nyingine ndio inasuka, afu kuniweke urembo urembo wa wadada si nini vile, yani vile vya wadada ile.
Okay. So wewe upo sana kwenye mambo ya urembo wa wadada, styles na culture. Kwa hiyo una mpango wa kuja kufungua duka la kuuza vifaa vya culture za Kiafrika.
La urembo.
Na hapa ndio sehemu ambayo umeona utaweza kuja kupata mtaji wako, si ndio? Okay, karibu sana.
Asante.
Karibu mno, na nadhani una malengo kwa sababu kama tayari una hiyo dream kubwa mbele yako, lazima pia uwe na plans za namna ya kuweza kutunza hizo pesa kwa ajili ya mtaji, right?
Yes.
Karibu sana Wadada Center. Naamini kwamba kama ambavyo wewe tayari moyoni mwako ulishuhudiwa kwamba hapa unaweza kuja kutengeneza msingi Then sisi pia tupo hapa kwa ajili ya kukusupport. Kama ambavyo unasema kwamba Madam Joyce Kiria ni role model wako, of which ni role model wa dada wengi wengine ambao wanatufuatilia na ambao wanazidi kutufuatilia kila siku. Kwa sababu yeye alitoka kuwa dada wa kazi, lakini leo ni CEO wa kampuni yake, taasisi yake. So you also unaweza ukatimiza ndoto zako kwa kuanzia huku kwenye kufanya kazi za ndani. Kwa sababu huku hautalipa kodi, si ndio? Lakini huku pia hakuna usafiri. Kwa hiyo unapopata mshahara wako ni wote utauweka kwa ajili ya kuja kufungua duka lako. Karibu sana.
Asante.
Okay, wewe ushauri wako ni upi kwa wadada wengine, kwa sababu unajua umesoma UDSM, kuna ile like nimesoma UDSM. Naamini unao wenzako wengi ambao wapo mtaani, watabaki mtaani kwa muda mrefu, hawatotaka kujihusisha kwenye kazi kama hizi, ama pengine hata hawahitaji kabisa hata waisikie, hawataki kabisa, wanajiona kama vile wao kusoma UDSM ni wamemaliza, like they cannot work kwenye maeneo kama haya ambayo sisi tunafanya kazi. Lakini pia wengine pengine hawajapata tu kufunguliwa kujua kama hii ni ajira kama ajira nyingine. Wewe unatoa ushauri gani kwa wenzako waliomaliza batch mwaka huu na ambao wamemaliza mwaka jana na mwaka juzi na ambao wanatarajia pia kumaliza? Ushauri wako ni upi?
Ushauri wangu unaweza kutoa kwanza kwa mtu ambao labda amesoma UDSM, kwanza wanajionaga wale watu wali fulani ya juu.
High class.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo sasa ukiambiwa kitu kama hivi ni kazi na ni kazi ya ndani, anaona like kama amejishushia hadhi. Lakini sio kitu, yani kitu wewe angalia malengo yako ni yapi. Yani usiseme kwamba nimesoma UDSM basi sasa kazi ya ndani tena inakuwaje. Kwa hiyo hapo ukishakuwa kwanza angalia malengo yako, angalia kazi ni halali kuliko tu kae hapo dependence, subiri mwanaume anipe vocha, subiri nini. Ni heri tu kafanya kazi ambayo ni halali na Mungu anabariki kitu ambacho unacho, yani una nguvu amekupa kufanya kazi hivyo. Kwa hiyo sio kusema kwamba UDSM shule ana degree anakaa nyumbani. Mimi nawashauri tu wapate hii chance na wenyewe akatimize tu hivyo, akapambane, akajipambanie kuliko kuwa dependence.
Okay. Umesema nyumbani kwenu ni Kagera?
Ni Kagera, ila nimetoka.
Kwa nini wewe ulivyomaliza chuo kuwaza labda kurudi Kagera labda?
Yaani sikuweza kurudi Kagera kwa sababu gani? Nikirudi kule si kwa wazazi. Na maana sasa naanza kutegemea wazazi.
Wazazi tena, Tunarudi kule kwenye dependence again.
Na kwa sasa ni dependence kule.
Okay.
Sasa ndo kitu ambacho sitaki. Mimi nimaliza nikaenda nikasalimia, akasema anafanya, narudi kupambana.
Okay, sawa. Okay, hongera sana.
Asante.
Unaonekana ni mwanamke ambaye unajua nini unataka na unakifuata kile ambacho unakitaka. Sawa, asante dada Happiness. Karibu tena Wadada Center.
Asante.